Tupo huru sote hapo, wengine wako pale, wengine kwa hatupo mbalimbali, ele mbali kama ile kipembe cha nyumba basi pale ne kwa wote wako shirika, mendo nilikuwa peke yangu tu basi. Nilionekana mfuniko wa ndoo kanipeleka mpaka juu bandarini.
Naenda vile vile nikaona sije nitapunguza nguvu nyingi hapa. Nikaogelea, kuogelea nikafika sehemu pana jiwe kubwa kisiwani nikasimama kwenye jiwe nikakaa, alafu nikaondoka tena nikafika kwenye kisiwa nikakaa nikalala hapo. Usiku nashtuka nikaona ile dude nilomwachia mwenzangu lipo pale chini, mwenzangu simuoni.
Na hadi muda huu tumefanikiwa kupata maiti mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Said Sihaba Hamisi, anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 18.
Huko tulikwenda tukakikuta chombo kimekatika mngoti, tanga limechanika, lakini hamna mzigo hata mmoja.
Tutoka pande kubwa, kwa sababu walipozama tukafikia pale walipozama, tukakwenda kwenye vishiwa mula kutafuta. Sasa tupata mwelekeo wa kuwa ilikuwa karibu anasimama, lakini ndo hatua mwingine muna maji, mwingine hamuna maji.
Zoezi la kuwatafuta ndugu zetu bado linaendelea, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia tutawapata wakiwa hai ama wakiwa wamekufa.
Na tumepokea mwili, tumefanya uchunguzi wa awali, tumeona sababu ya kubwa ya kifo marehemu alishindwa kupumua, kanywa maji, mapafu akaja maji, alishindwa kupumua, hapo Mungu akachukua amana yake.